Yaani kuna baraka zinawapita watu kwa sababu ule muda hawautambui. Yaani ukitambua muda wa mamlaka unaweka dhambi pembeni, ubishi pembeni, mazoea pembeni. Kila muda unamngoja nani? Bwana akusogeze hatua mpaka muujiza wako umekamilika. Lakini huwa tunazembea, hatuwezi kujitoa. Muda huu mimi ningekuwa kama wewe, ningekuwa nalala hata kanisani. Kwa nini? Najua hizi siku sio za kawaida. Hizi ni siku ambazo Mungu ameamuru nijiliwe. Sio nijiliwe na mapepo ya kuniharibu, sio nijiliwe na malaika, nijiliwe na malaika wa kunijenga, malaika wa kunifanya nipenye, malaika wa kunipa sura nyingine kabisa ya maisha.
Amen.
Nasema kuna mamlaka naiona ya muda wa kimungu juu ya maisha yako. Pokea neema ya macho rohoni upate kujua. Maana Yerusalemu hawakujua muda wa kujiliwa kwao. Haleluya. Imagine mimi muda wa kujiliwa nilikuwa naenda wapi? Naenda Triple A kwenye music hiyo. Tatu bila, tatu bila. Tunaenda ile njia siwezi kusahau. Mamlaka, I say muda wa kimungu ukifika. Kumbe ule muda najiandaa kwenda huko, Mungu ndio anataka niokoe. Unaona Sauli, muda wa kimungu umefika wa yeye kuwa nani? Mfalme. Anajiandaa kwenda kutafuta punda. Punda, unawafahamu punda? Punda ni wasumbufu, ukimsogelea anaupiga teke. Na punda akipotea ni tofauti na ng'ombe, awali yake. Awali yake. Ng'ombe unaweza kusikia mo kule. Mapunda hayarii, yana viburi. Kwa linaweza likapotea hapa mpaka wapi? Mpaka Nyamswa. Yeye anatafuta punda, kumbe Mungu anamtafuta yeye. Nasema namuona mtu hapa anatafuta nini? Mchumba, kumbe Mungu anamtafuta yeye.
Amen.
Ndio ananiambiaga binti yangu mmoja, baba mimi nilikuja tu kuombewa. Nashangaa sasa hivi mimi ni mtumishi. Alikuja kuombewa, alikuwa na mapozi, akakuja na suruali zile za wajanja. Ndio maana ni vizuri ukawa na suruali. Umenielewa? Anakuja anamwambia una shida gani? Niombee tu nabii, nina matatizo mengi sana. Sauti natoka ni ile ya koromeo. Kumbe Mungu amemleta. Alifikia ataondoka. Mungu amemchonga sasa hivi mpaka panki zake sasa hivi ni za walokole.
Amen.
Muda wa kimungu ukifika sio mchezo.
Amen.
Wewe usilete mchezo. Pokea neema ya muda wa Mungu kuja kwako. Unatafuta punda, Mungu anakutafuta uwe mfalme. Sauli alikuwa ukisoma ndio hivyo. Samuel wa kwanza hiyo, Yeye anaenda kutafuta punda. Channel ile ile ya kutafuta punda. Kuna watu wanatafuta kuuza mkaa, kumbe Mungu anawatafuta wao. Muda wa kimungu umefika. Wewe unafikiri uko kwenye matatizo, kumbe uko kwenye channel na mtego wa kimungu. Mitego ya kimungu mizuri sana. Anatumia matatizo kumuinua mtu.
Amen.
Anatumia matatizo kumfariji mtu. Anatumia matatizo kumtukuza mtu. Pokea neema, tatizo lako likakukutanisha na utukufu wako. Nasema likakutanisha na utukufu wako. Pokea kwa jina la Yesu. Sema amen. Nguvu za Mungu. Shabiana zefetula mina ane. Iksokora mare. Kuna mtu anavamiwa sasa. Jamani, wanaovamia watu si wasubirie nimalize neno. Ukiwa nabii unafanya kazi nyingi. Yaani sasa ningekuwa mchungaji ningeendelea. Ila haya mambo neno limekuwa zuri, alafu mtu anamvamia mtu. Jamani, wachawi waache ujinga. Sema mchawi acha ujinga. Ah, kumbe una mamlaka. Nijua utaogopa. Sasa mchawi acha ujinga.
Bwana Yesu asifiwe. Somo zuri sana hilo. Hakuna wakati nimefundisha hili somo miujiza isitokee.
Amen.
Kwa muda wa miujiza umefika.
Amen.
Kairos ya miujiza iko hapa. Nasema time ya miracle iko hapa. Umenielewa ninachosema? Yaani ukiwa muda wa miujiza, ameni yako inajaa muujiza. Hata ukitikisa kichwa kinajaa muujiza. Hata ukijikuna unajaa muujiza. Hata ukipunga mkono unajaa muujiza. Umenielewa ninachokisema? Pokea hiyo neema in the mighty name. Nasema sema muujiza ni wangu. Sitakalia mikosi. Sitakalia miujiza. Sitakalia baraa. Nitakalia maajabu. Kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen. Sema amen. Urima savata shoriba siba ramadese fodia shigara basabosh. Begadiza na zabla disa getu negia madia hadi na sabla doga sogoda. Indamani asabla tusheda sij na karibadi doso. Hagze deve damade basuda mashadi laka di shenmova. Ikta katakte kosormosh. Zeve dama da suje negeria barado shedesha. Laksoko vona. Unajua kwa nini huwa tunanena kwa lugha? Kwa sababu tunajifunza mamlaka, wengine wanaboreka, anaongea lugha gani? Tunaponena kwa lugha tunaingia kwenye mamlaka, maana yeyote anayeongea lugha ya ufalme anapata mamlaka ya ule ufalme.
Amen.
Ipo mamlaka inayofanya kazi. Okay?
Amen.
Inayofanya kazi na muunganiko. Ipo mamlaka inayofanya kazi na muunganiko. Kuna mamlaka inayofanya kazi na jina, kuna mamlaka inayofanya kazi na utii. Kuna mamlaka inayofanya kazi na fikra. Ndio maana ni vizuri fikra zako zikawa safi. Wengine anamfikiria vibaya nabii, au anamfikiria vibaya, au anamfikiria vibaya mama nabii. Okay, kama huyo mtu ana mamlaka juu yako unamfikiria vibaya, kuna vitu hata ukiombewa uwezo vibaya. Ni muhimu unatakiwa uwe unatisha fikra zinazo. Ndio maana nasema usimnenee mabaya mkuu wa watu wako. Maana yake usimnenee, maana yake hata usimwazie. Ukiwa na moyo safi utaona neema ya ajabu sana. Ukiwa na moyo safi hasa kwa mtu aliye juu yako. Unapomwazia mabaya mtu aliye juu yako. Ndio maana ukisoma Warumi 14:4 anasema hukumu ya kiongozi wako wa kiroho inatoka kwa Mungu. Unani wewe basi kumhukumu yeye? Haleluya. Haleluya. Nakupa yeye maarifa atakusaidia.
Amen.
Kwa kama mtumishi wa Mungu anakosea vitu fulani, ila unajua yuko juu yako kimamlaka, hutakiwi uyafikirie mabaya. Mwache na mabaya. Wewe mtukuze Mungu kwa yale mema hata machache anayofanya. Umenielewa ninachosema?
Amen.
Kuna mamlaka ya kupata mafanikio na vitu inayotokana na, ndio maana unaweza ukawa unahusiana na kiongozi, unampa sadaka, unampa na vitu vingine, lakini maisha yako hayabadiliki kwa sababu humfikirii vizuri. Ndio maana anasema tukiteka kila fikra zipate kumtii Kristo Yesu, kwa sababu Yesu hawafikirii watu mabaya hata wabaya. Hujaelewa hiyo siri. Hapo nawafundisha na maaposto sasa. Kama unataka uinuke, usiseme tu nampa nabii wangu sadaka hii. Na wewe unamfikiria nini pia? Maana haikanushiki. Waibrania 7:7, mdogo atabarikiwa na mkubwa, haikanushiki. Wapo wanawafikiria mabaya waume zao. Oh, mimi niko peke yangu, ni kama yatima aliye na kipepeo. Mume wako anakushika, niache, niache. Tuombe basi. Hapana, mimi nitamwomba Yesu peke yangu, njia yangu naifahamu mimi. Alafu nataka Yesu akupe unachotaka kuomba upate.
Zaidi sana watasema kuna mashine ya kupumulia juu juu, ukaichukue Bugatti. Kwa kama mwanamke yuko chini ya mume wake, lazima athink positive ili awe na mamlaka ya kupata vitu. Awe kweli mwanamke ambaye ni kima chake chapita marijani. Sasa nikiingia kwenye ndoa hapo, asante Bwana amenipa neema kote naingia.
Amen.
Ndio maana shetani anawajaribu wanaume wengi sio waaminifu, ili wanawake wao wanafikiria mabaya. Asante Yesu. Adamu alikuwa na mamlaka ya kupata msamaha, lakini alipomfikiria Mungu vibaya kwamba amempa mwanamke huyu mwanamke ndio wewe umenipa Bwana, ndio amenikosesha. Mungu amwambia pumbavu, mimi niko juu yako. Sasa kwa jasho utakula. Aliye juu yako usimfikirie mabaya, hata kama alichokupa kimekufanya upate na mabaya. Ni ngumu. Ndio maana wewe unafikiri kwa nini watu sasa hivi watamwataki Rais Samia sijui nini? Hakuna kitu pale. Kwa sababu tu shetani anaelekeza mawazo namna hiyo, anajua yuko juu ya. Kuna mamlaka hawatakuwa nayo ya kubarikiwa kwa sababu ya kumwataki mtu aliye juu. Angalia kazini. Wanamwataki nani? Bosi. Yaani bosi huyu ovyo sana. Yaani bosi huyu hana utu. Unajua kwa nini mapepo yanaelekezaga mitazamo ya namna hiyo? Yanajua kabisa Mungu anasema iheshimuni na itiini kila mamlaka. So ukiwa uko hasi na ile mamlaka, na hata mshahara anaokupa huyo bosi unayemsema ovyo, hauwezi kukupa mamlaka ya wewe kufanikiwa. Ndio unashangaa sasa haufanyi kitu cha maana chochote. Why? You don't think positive kwa ile authority. Daudi alikuwa na mamlaka ya kufanana na Yesu, na ni mfalme pekee aliyefanikiwa kuliko wafalme wote, hata kuliko Sulemani. Kwa nini? Siri mojawapo ya moyo wa Daudi, alifikiria mazuri hata kwa Sauli. Kwa Sauli anayetafuta kumua, mimi nitafute kukuua, eti nitafute kukuua, alafu anze unifikiria mazuri. Nataka nimuue huyu mama, aseme nabii ana upendo hata katika hili panga. Huyo ndio alikuwa Daudi. Ndio maana alifanikiwa mno. Hawawezi wakasema Yesu mwana wa Amos au Yesu mwana wa Samuel. Wanasema Yesu mwana wa Daudi. Why? Alikuwa na thinking pattern. Pattern of thought. Mtiririko wa mawazo ya Daudi ulikuwa kama wa Yesu. Kwa kuwa mawazo yanakokwenda ndiko watu wananichukia. Okay, huna mamlaka. Huna mamlaka ya kuwafaidi wale watu waliowaweka wa Mungu kwenye mazingira yako. Don't be too negative. Unajua mimi watu hawanielewi. Okay, unaangalia mtazamo wako shetani anaokuwekea. Utakunyima mamlaka, utafanya vitu kwa nguvu sana. Iwe ni biashara, iwe ni huduma, haiendi. Why? Umenielewa ninachosema?
Amen.
Ndio maana mwanamke mmoja alikuja, eti nabii, mume wangu ananituma pombe. Nikamwambia yes, ni mume wako, kachukue. Kwani anakwambia unywe? Uwe positive. Haya ni maisha yake, ni lifestyle yake. We si unataka hela ya mboga. Nenda. Ha, nabii utakuwa umepotoka. Nikamwambia umepotoka wewe. Sijui umenielewa? Be positive, be positive.
Amen.
Kwa nini umkatalie mtu kunywa pombe wakati hujamfungua? Kile ni kifungo. Kamnunulie mauranzi yake yote jumlisha. Akitaka kreti we beba kabisa, tena waone mpendo umebeba. Wala usiogope, waambie mme wangu ni mlevi, mnataka nini? Ndio Mungu sasa amenipa neema, naishi na hii jamaa njema hii, naishi naye kwa neema ya Mungu.
Sichukui mimi, sichukui bia. Tuheshimiane. Hata ukinipasua kichwa, hanyanyuki mtu hapa. Hey! Wewe Mungu hayuko na wewe kwenye hiyo nani. Ndio maana ndoa nyingi zinafeli kwa sababu hawajui. Aliye juu mfikirie positive. Mfikirie nani?
Positive.
Ndio maana mtu mmoja alipovamiwa na majambazi, Bwana akamsemesha, hao wako juu yako wanaweza kutoa roho vyovyote. Usijifanye hizi fedha hamchukui. Hata kata tu kichwa. Kata bravo shara basaka na basara. Hapo haitakusaidia unena kwa lugha. Akamwambia hivi, wako juu yako wana mamlaka. Unataka mamlaka yangu ifanye kazi, wasaidie kubeba na vitu vingine. Akachukua na skrini ya chumbani na hii mmeiacha. Akaanza kubeba. Nakwambia ni kweli kabisa. Akawasaidie. Wanataka kuwasha gari, yule mkubwa akasema hivi, wewe utakuwa na Mungu. Akamwambia wengine hapana, huyu mtu ni hatari. Mkuu akapiga magoti na anayefuata pia wengine wakakimbia. Akamwambia mmepiga magoti, mnaomba rehema, muombeni Mungu. Akaongoza sala ya toba. Wale majambazi wakaokoka. Amen. Amen. Kwa sababu alikuwa positive kwao. Na ndio wapendwa waelewi. Asante kwa Mungu. Kwa nini Mungu anasema anayekupiga shavu hili mgeuzie na hili? Unaambia hamna. Mwingine anasema hamna, heri kutoa kuliko kupokea. Wewe endelea kutoa ambavyo Mungu hajasema utoe. Umejua kwa nini Yesu alisema mtu akikutandika hivi hata kama unasikia zi zi zi, zisikie na za huku zi zi zi. Eti mama, njoo njoo tutembee na nabii. Sasa anasema mtu akikuchukua mwendo huu, nenda naye kilomita 1, wewe nenda maili, mwambie kuna safari nyingine. Ndio Yesu alivyosema. Kwa kuna mamlaka katika kuwa na positive thinking. Ukae mama, utakuwa umebarikiwa, utatembea na baraka. Unajifunza kitu kizuri. Lakini tulivyo wabishi, hata kanisani tu nabii amezidisha ibada kidogo, kwani utasema mnaenda naye? Umeanza kufikiria vibaya. Leo atakuwa amekosa hekima, inaonekana hana ujumbe, anahangaika. Maana ninachosema, Umewahi kuwa positive? Tukiteka kila fikra zipate kumtii Kristo Yesu. Nasema zipate kumtii Kristo Yesu. Ukitaka uwe na mamlaka hata kwa watu wanaookoka, hata akikutukana tabasamu, ukijua kabisa lile ni pepo linalokutukana. Uwe positive tu kwamba hata kama ni mvuta bangi, bangi za petroli, bangi za chooni, Mungu ana uwezo wa kumvuta.
Amen.
Nimewakatia tamaa, ni wasumbufu sana watu wa Igoma Magharibi. Acha ujinga. Uwezo ukawa na mamlaka ya baraka. Lazima uwe positive hata katika mazingira magumu. Nimewaona watumishi wote ambao huwa wainuki. Unajua wanasemaje? Ukiwaambia unachunga wapi? Nachunga Mianzini. Yaani eneo lile ni gumu. Tanzania nzima wanasema linaongoza. Ujue huyo mtu kuja kuinuka. Kuja kuinuka ni kazi. Mtazamo tu alionao kwenye mazingira. Mimi wakati nilikuwa nafikiria vibaya Mwanza, Bwana akaniambia sasa utainukeje? Nikamwambia kwani kufikiria vibaya si ndio ilivyo Mwanza? Mwanza watu wasumbufu. Akaambia ndizo kauli zilivyo. Hizo kauli ni za mtu aliyenyimwa mamlaka na shetani kwa sababu ya kukosa maarifa ya kujua nguvu ya fikra. The power of knowledge. Okay, Roho Mungu ananikumbusha, ngoja nimalize. Wale watu wa mnara wa Babeli walikuwa na mamlaka kufika mbinguni na Mungu alisema hakuna wa kuwazuia. Kwa sababu they were too positive. Walikuwa wanafikiria kabisa watafika mbinguni. No matter hawajaifika. Na Mungu anasema kwa kufikiri vile walikuwa na mamlaka. Kimwili wangefika mbinguni. Kwa akasema mkawachafulie lugha waanze kufikiria vibaya. Kwa huyu anasema Shimboni, huyu anasema Mayo, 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 sijui mayo nyingine inaitwaje. Mwingine ndaka fijo, mwingine kwi, wakaanza kufikiria sasa hii kwi mayo shimboni hapa hatufiki. Walipoanza tu kufikiria vibaya kwa sababu lugha zimechanganya, ile mamlaka ya kuendelea kujenga ule mnara ikakosa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pokea neema ya lugha moja.
Amen.
Tukisema ruama usiseme mimi nimetenda dhambi sana Mungu hawezi. Uwe umfikirie Mungu kwamba hata anasema ni huruma zake kwamba hatuangamii. Anasema ya kwamba kama angesema maovu yetu nani angesimama? Lakini kwake kuna msamaha ili yeye aogope. Usiseme ila mimi hii dhambi yangu niache tu hivi hivi. Kuna watu ni wabaya, yani hata akikasirika akawa na uchungu anashindwa hata kuomba. Eti mniache tu sasa hivi na uchungu. Anafikiria uchungu unamtisha Roho wa Mungu. Kumbe kila pando asilolipanda Baba litang'olewa. Hata ufanyiwe vibaya kiasi gani, usiwe mbali na Bwana. Think positive kwamba hakuna mtu wa kuwa karibu. Hapana rafiki kama Yesu, yu peke, yu peke. Yesu ajua shida, aweza kutuokoa. Hapana rafiki kama Yesu. Kwa ujifunze. Si wewe ndio mwanafunzi wa Yesu? Ujifunze.
Amen.
Umejifunza mamlaka.
Amen.
Somo hili zuri sana. Ipo mamlaka katika fikra.
Amina.
Ndio maana Yesu alisema linda moyo wako, kwa sababu moyo ndio chanzo cha nini? Cha mawazo. Akisema chemichemi za moyo ni mawazo. Kwa kuwa mawazo yanakokwenda ndio mtu anakokuwa. That's why wangapi hawana muda wa kusoma neno, kwa sababu neno lina kazi ya kutumbukiza mamlaka ya fikra. Sasa unajua mamlaka ya fikra ni kubwa kuliko ya muda, kwa sababu mamlaka ya fikra inahusiana na uungu wa Mungu. Mungu ni neno, manake Mungu ni fikra. Umenielewa?
Amen.
Maana neno ni mawazo yanayosema. Ndio maana ya neno. Unajua neno maana yake nini? Ni wazo lililosema. Kwa hapo mwanzo palikuwa na neno. Unapokuwa na nguvu kifikra, una nguvu kweli kweli. Nasema unapokuwa na nguvu kifikra, una nguvu kweli kweli.
Amen.
Hata usiposema amen. Kwa mfano, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kuna siku nilikuwa naona watu wanaomba. Amen.
Amen.
Lakini kumbe ni waoga, fikra zao ni za uoga. Sema amina.
Amina.
Wanasema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, tunampiga, tunampiga, tunampiga. Akatoka binti ametoa macho. Kwa jina la Yesu, bado anasogea. Nasema na kufunga, anasogea. Walikuwa wadada watatu, nikashangaa wote wamekimbilia chumbani, wakafunga mlango. Sasa nani alikuwa na nguvu hapa? Ni anayeomba au anayefikiria? Kama mawazo yao yalikuwa yanafikiria uoga, maombi yao hata hayana nguvu. Si umeona walikimbia. Kama dada mmoja alikuwa namshangaa, naambia unamtesa mtoto. Ah, siwezi sasa nikamnani. Yaani katoto kadogo. Amka amka wewe. Anakamsha kwenda kukojoa. Ile korido ina giza. Twende twende, katoto kanalia, twende. Yaani eti katoto kadogo ndio kamlinde kwenye haja ndogo. Ona fikra zikirogwa unavyokuwa umerogwa kweli. Ndio maana mtu alogwi nani kisogo, analogwa fikra. Wagalatia 3:1 alisema, enyi Wagalatia msio na akili, nani aliyowaloga? Hakusema msio na nani na magari au msio na nyumba, nani aliyo, msio na akili, fikra. Ndio maana hata mkuu wa ulimwengu anapofusha fikra. Pokea neema ya uponyaji wa fikra zako. Neno la Mungu likaponye fikra zako. Unataka nabii wako aonekane ana nguvu mjini?
Amen.
Anza kumfikiria kwamba Mungu amemtuma. Anza kumfikiria tofauti na watu wanavyosema. Anza kumfikiria kama neno linavyosema.